Yes, teacher, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Uko poa?
Mimi niko poa, niko vizuri.
Na nimesikia bana kuna hali fulani ya mwili, malaria hivi fulani hivi.
Si unajua mabadiliko ya hali ya hewa kidogo, lazima miili ya binadamu nayo inabadilika badilika. Na kama malaria kidogo, lakini niko vizuri.
Kwa kidogo tunaweza kupiga vitu viwili vitatu hapa.
Naam, kama kawaida.
Renki umeziona lakini teacher?
Renki nimeziona. Timu namba 1 barani Afrika ni Egypt, inatoka Egypt ambao ni National Al Ahly. Ya pili Esperance de Tunis ya Tunisia. Ya tatu ni Wydad Casablanca ya Morocco. Nafasi ya nne inashikwa na Mamelodi Sundowns, ya tano Zamalek, ya sita Belouizdad, ya saba Simba. Lakini jirani sijamuona, sijui vipi. Maana wana renki zao wanazijua wao, wanasemaga si nafasi ya tatu si ya ngapi. Lakini renki ya CAF jana wameitoa vilabu 10 bora barani Afrika, Young hayumo humo ndani. Hawamo. Wao wanazama kwa nafasi ya kwenye 13. Yaani ukitaja 15 bora na yeye atakuwepo, lakini 10 bora Simba mnyama ndo yupo, lakini wao nafasi ya 13 hawapo. Wao kwenye 15 bora, sio 10 bora.
Kwa muda mrefu sana mnyama ameendelea kubaki kwenye 10 bora. Ingawa ameshuka kidogo kutoka nafasi ya 5 hadi ya 7. Hii inaashiria nini kwa upande wa klabu ya Simba?
Simba wamesustain. So wamesustain katika nafasi yao ile ile, ingawa ligi yao ya ndani unakuta hatufanyi vizuri. Sasa tunaenda tunashika mpaka nafasi ya pili, ya tatu, lakini klabu bingwa tuko pale pale, ni robo finali. Umeelewa bwana? Ndio tunapoishia pale pale. Kwa hiyo katika mashindano ya klabu bingwa grafu yetu iko pale pale, iko constant. Tunachokitafuta kutoka robo kuelekea wapi? Kuelekea nusu. Lakini msimu huu tumedondoka, tumekuja nini? Shirikisho. Sasa angalizo linalotolewa, viongozi lazima wachachamae kuipambania timu yao na wachezaji waipambanie timu ili waweze at least kufika kuanzia nusu kwenda juu, kwa sababu kama mtani sawa, sisi tutaishia robo au tutaishia makundi, alafu wao wakaenda robo finali klabu bingwa, na maana wanaweza wakafanya nini? Wakatushinda, kwa sababu hakuna tofauti kubwa sana ya pointi kati ya Simba na nani, Simba na mtani wake. Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa tuwe na angalizo msimu huu, ikiwezekana tufike mpaka finali au tukachukua kabisa kombe la nini, kombe la shirikisho kabisa, ili tuweze kutengeneza pointi nyingi, kwa sababu pointi utakazokicreate kwenye shirikisho na pointi za klabu bingwa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huku lazima ufike hatua kubwa zaidi tofauti na klabu bingwa, ili tuweze kusustain katika ile nafasi yetu, kwa sababu mtu kama Wydad ameshajitengenezea pointi nyingi, ingawa yupo kwenye klabu bingwa wa shirikisho hayupo msimu, lakini bado unaweza ukakuta kwenye kumi bora asitoke wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu pointi zake ni nyingi sana, kwa hiyo kuzifikia inakuwa ni ngumu zaidi. Experience ndio alikuwa ametofautiana kidogo, kwa sababu alikuwa na 81, Experience ana 75. Kwa Experience ndio amemzidi, kwa sababu Experience amecheza mpaka finali, yeye ameishia kwenye makundi. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe makini katika kulinda nini pointi zetu.
Kitu kimoja watani wenu wamekuwa wakizungumza kwamba wao wamepata pointi ndani ya miaka 3 tu wamefika 31. Nyinyi mmetumia miaka 6. Hili labda haliwezi kuwa ni alarm ama kengele kwenu nyinyi kuona kwamba siku yoyote au msimu wowote kwamba mtani anaweza akawapita pale akawashusha akaweka chini.
Yanga watawazubaisha, Yanga watu wa propaganda, watawazubaisha akili watu wasiojielewa. Lakini kwa sisi tunaojielewa, yani Yanga kitu anachokiongea ni sawa sawa na wanafunzi mfano wa form 4 kasoma miaka 5, miaka 4 mpaka anafanya mtihani wa form 4. Alafu kila siku alikuwa anafanya sawa, anafanya mitihani testi zile anafeli. Mtihani wa mwisho ndo kafanikiwa kufaulu, anakwambia oh, mimi nimepata marks nyingi kwenye mwaka huu mmoja tu wa form 4. Hapana. Ina maana kwa nini wewe kunyuma ulikuwa usomi? Si ulikuwa unasoma, sema ulikuwa unapewa mitihani unafeli. Ndio sawa sana Yanga. Yanga alikuwa anashiriki, sio kama kashiriki eti miaka miwili hii. Yanga miaka yote anashiriki mashindano ya kimataifa.
Na wewe ulikuwa shirikisho mara nyingi.
Tofauti na Simba. Simba alikuwa endi kabisa mpaka tukawa kipindi tunaitwa mchangani wa matopeni. Lakini wao walikuwa wanashiriki. Wanashiriki, wanadondokea shirikisho, wanafeli.
Ina maana wanashindwa kufika ile makundi ambapo ndio sehemu ambayo mashindano ya kafu pale yanapofanya yanapoanzia. Mashindano ya kafu yanaanzia kwenye makundi. Ndio anaanza kuangalia pointi zao. Na pale ndio utapewa logo. Kama ni ya shirikisho utapewa, kama ya klabu bingwa utapewa kuanzia kwenye 16 bora. Sasa Yanga hapa alikuwa afiki, anaishia huku huku mwishoni. Umeelewa? Ndicho kinachopelekea mpaka akawa anashindwa kutengeneza nini? Point. Umeelewa? Lakini sio kama ashiriki. Wote yeye na Simba wanaenda wanashiriki. Kwa mfano kuna mwaka alishiriki akapigwa nje ndani na Rivers. Sasa unaweza kusema pa Simba akaenda mpaka finali.
Nelson Okwa.
Umeelewa? Akaja akatolewa tena na nani? Na Al Hilal Omdurman. Utasema ashiriki. Anashiriki isipokuwa hafiki, aingie kwenye makundi sehemu ambapo pointi zinakuwa zinaanza kuhesabiwa. Simba yeye anafika kwenye makundi anaendelea mbele. Kwa hiyo wote wako katika safari isipokuwa yeye alikuwa anaishia njiani, mwenzie anasonga mbele. Lakini hajatafuta point yetu kwa kutumia miaka miwili, ni uongo. Miaka yote hii 6 7 yote Simba anafanya vizuri na yeye anashiriki, sema yeye haendi mbele. Kwa hiyo ni miaka yote na yeye yupo. Isipokuwa mwenzie alikuwa anafanya test anafaulu, yeye anafeli. Umeelewa? Kwa hiyo hajatafuta point kwa miaka mitatu, miaka takriban 7 au 8. Na yeye yupo.
Ni kwa muda mrefu sasa Simba robo finali imekuwa ni wimbo ambao mashabiki wa Simba hamtaki kuusikia sasa hivi. Mnatamani kuona kwamba tukitoka robo finali tukienda nusu finali. Mmeshacheza robo finali ya kombe la shirikisho, mshacheza sana robo finali ya klabu bingwa. Mashindano yanaanza wiki ijayo. Nyinyi unadhani sasa viongozi, wachezaji wafanye nini ili kuendeleza kile ambacho mmeshakianza misimu iliyopita?
Kikubwa ni msimamo tu na kuangalia hao wachezaji, kwa sababu wachezaji waliosajiliwa ndio karba ya wachezaji ambao wanaweza wakakufikisha mbali. Umeelewa? Kwa sababu mpira wa sasa hivi unahitaji mchezaji ambaye anatakiwa ajicommit. Yaani commitment ndio kitu kikubwa zaidi kuliko talent. Umeelewa? Kwa hiyo kwa wachezaji tulioletewa sasa hivi miaka 24 kurudi chini mpaka huyu Ateba anakuja ni miaka 25. Kwa hiyo unaona kabisa ni aina gani ya kikosi ambacho kilichotengenezwa. Mpaka aina ya mwalimu, ni mwalimu ambaye ashafika hatua kubwa sana kwenye haya mashindano. Umeelewa? Ameshafundisha Wydad Casablanca, ameshafundisha Raja Casablanca akiwa kama mwalimu msaidizi. Ile Wydad labda Raja Casablanca inakuja kuifunga Simba 3-0 hapo. Na yeye alikuwepo huyu mwalimu. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ameshafundisha vilabu vikubwa na ameshakuwa mwalimu msaidizi katika vilabu vikubwa na ashafika katika hatua kubwa. Alafu ni kijana na aina ya mpira anaocheza ndio mpira ambao unahitajika sasa hivi kwenye mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini kwa kikosi tulicholetewa na kwa umakini wa uongozi wetu, sasa kutokana na mwenyekiti wa bodi amerudi mwenyewe Mo. Umeelewa? Mimi naamini kabisa Simba inaenda kuanzia pale ilipoishia, kuanzia robo finali kuitafuta nusu finali na hatimaye kwenda mpaka nini? Finali. Kwa sababu finali ya kombe la shirikisho tushacheza. Tunachohitaji kuvunja kabisa historia yetu. Klabu bingwa tushacheza mpaka nusu mwaka 74. Tunachohitaji kuvunja nini? Kuvunja au kusogea pale tulipofanya nini? Tulipoishia. Kwa hiyo mimi naamini kwa kikosi cha mwaka huu na uongozi wewe ulivyotulia, ni utulie tu uweze kuwalinda wachezaji wetu.